So on Monday tunaenda maandamano. We need to be very clear. Tunaenda kuandamana na vibuyu, tutakuwa CBD na vibuyu zetu tukidemand that the fuel prices ziende chini. Yeah? Ziende chini because mchague kitu moja. Muamue kama ni nyanya itapanda ama ni unga ama ni rent ama ni shule ama ni fuel. Haziwezi kuwa ni zote. Guys, thank you very much for coming today. I've called this press conference for one reason. The press conference is about this coming Monday. We are declaring this Monday a public holiday. And we are doing that because Kenyans need a break from suffocation. They need a break from suffering. Kenyans are going through a lot. And the problem is that they're going through a lot from all corners. The country is depressed. The nation is stressed. Parents are struggling with school fees. People are struggling with rent. Some people don't have food. Some people are in hospitals. So you see, if you have one problem, then it's easy to handle. But if you are being hit from all corners, then you are not okay. The state of the nation is one thing, yeah? Kenya is actually in ICU. I would describe Kenya as a very sick country, or a very sick person, yeah, that needs medication, a person that needs treatment, a person that needs to revitalize. Kenyans are tired, they are overwhelmed, yeah? So we are declaring Monday a public holiday, and I'm requesting politely every boss, every employer, tafadhali, just allow your employees wasikuje kazi Monday. Juu hata watakuja aje? Matatu zime strike, yeah? I just saw the Matatu Owners Association wame declare that on Monday watakuwa strike. Watu watafikaje job? So on Monday is Kibuyu Monday. It is also Walk to Work Monday. Of course, there's no work. So we are saying Walk to Town Monday. We'll be carrying jerrycans all over the country. Kama uko Kisumu, uko Mandera, uko Kwale, ama uko Kilifi, on Monday, beba kibuyu. Kama huendi kazi ama huendi Kitui Town, just take a photo with your kibuyu, send it to my numbers hapa chini. I'll post them. Take videos, yeah? Because this government, sasa it is taking its people for granted. Tumenyamaza sana. Tumenyamaza sana, wakatuzoea. Na sasa we cannot keep quiet anymore. We are going to shout and we are going to ensure that they do not sleep. Because we are not sleeping, hata hao hawatalala. We will ensure that they are very uncomfortable. We will ensure that they're extremely uncomfortable because Kenyans are not comfortable. Hakuna watu wako njaa, watu wanakufa, lakini hao ni mahelicopter tu, yeah? They are in private jets and fuel guzzlers, wananunua magari, wana renovate manyumba. So we are going to ensure that kuanzia Monday, it will not be business as usual. Hawata enjoy, yeah, hawata enjoy because they are very few. You know, from the president to the MCA, hata hawafiki 3,000, but the rest of us are over 56 million. It is unfair. Hata hiyo math haimath. So on Monday tunaenda maandamano. We need to be very clear. Tunaenda kuandamana na vibuyu, tutakuwa CBD na vibuyu zetu tukidemand that the fuel prices ziende chini. Yeah? Ziende chini because mchague kitu moja. Muamue kama ni nyanya itapanda, ama ni unga, ama ni rent, ama ni shule, ama ni fuel. Haziwezi kuwa ni zote. Sasa tumekataa, tumekataa, na mtajua tukisema tumekataa tunamaanisha nini. It will not be business as usual. Hamutapenda, hamutapumua. Tutakanyagana shingo. Mmetukanyaga shingo, tumenyamaza. Sasa tutavurugana. Tutaanza kuvurugana Monday. Haitakuwa sawa hapa Kenya. Juu there are children involved, there are old women, older men, There are people in hospitals, and as I've told you before, hii simu yangu siku moja nitapea mtu aiangalie tu for 10 minutes because my number is public. I gave out my number to Kenyans. Kenyans talk to me. In 1 minute, I receive over 50 WhatsApps. We don't even want to read one of them. Ground haiko sawa. Wakenya hawako. I can tell you, Eric Omondi has the moral authority to give you the very sad news that the nation is depressed. People are depressed. Mr. President, that's not a good place to be because unaona watu wakikuwa njaa sana watafika mahali waseme lazima wakule. Sasa ukiona vijana wanaiba, polisi msikuwe very fast kwa judge, msikuwe very fast kwa judge juu wako na watoto, nyumba zimefungwa, watoto wako shule. So we cannot live in a country where it is business as usual for our leaders or politicians, but for the bigger majority wanaumia. This Monday is a public holiday. Wewe tafuta tu kibuyu wherever you are, si tutakuwa tao tutakuwa, na tunaweza kuwa pia Tuesday na hata Wednesday na Thursday na Friday na Saturday, na tunaweza declare every Monday. Yeah, we will cripple this same economy that you have crippled. Juu nyinyi ndio mnatengeneza pesa, sisi hatutengenezi pesa. Sasa hii mnaunda pesa hiyo 46 bob, hiyo 46 mnaongeza hapo juu, hiyo pesa nyinyi ndio mnaiunda, si ndio? So on Monday it is a public holiday. Mtaniuliza as una declare kama nani? I'm declaring as Eric Omondi, a Kenyan citizen, yeah, who has been blessed by God with a voice. So I'm using my God-given voice to declare. Juu hata nyinyi hamwezi kutuambia anything about constitution. You have broken it, you have stolen, you have not followed the constitution. Mnafanya tu vitu tunaosoma tu kwa gazeti 17 billion, there is no public participation. Tupelekane sasa. Kama it's a lawless country, tupelekane juu watoto wetu lazima wasome na wakule. Anyway, Monday is a public holiday. Usiniulize na declare, mimi sijui, mimi nilizaliwa huku. Nilizaliwa huku. And those people in power, 202 ni Moi alikuwa kwa power. Hiyo 202 Kibaki akaingia. Uhuru akakuja, wote watatu hawako. You come and you go. Hakuna mtu hukaa kwa hiyo ofisi forever. Whether you are a minister, governor, president, remember in 2021 the president was Uhuru Kenyatta. I'm a very big fan of Uhuru Kenyatta. Sijui hata ako wapi. He's no longer the president. So isikuingie kwa kichwa. Jua itatua, itaamka, itatua, itaamka, na time itapita, you will no longer be the minister or the MP or even the president. So let us be kind to one another. Let us empathize, let us understand. Yeah. And lastly, I'm calling upon every leader in this country, from the president all the way to the MCA. Can we cushion Kenyans for once? Tangu 1963, nyinyi mmefanyia Wakenya nini? Tangu tupate independence, Wakenya wanalipanga taxes. Hii time si mkuje tu pamoja, MPs wote mchukue salary half, minister salary half, president salary half, deputy salary half, governor salary half, senator, deputy governor, MCA, kila mtu. Si muite mkutano mseme let's cushion our voters, our lovely citizens. Can we give back to the society? Fuel imepanda juu, wewe unaenda tu unachukua mshahara, utahara, mtaanza kuhara na hizo mshahara zenyu. Juu sisi everything ina increase, the only thing that's not increasing is the salary. Fuel imeenda juu, mkate juu, sukari juu, unga juu, shule juu, rent juu, stima juu, mafuta juu, salary chini. Hizo mshahara mtaanza kuhara because people are dying, children are dying, and hiyo ni damu, na Mungu pia halali. Unadhani sisi tukilala Mungu analala? So I'm challenging our leaders, beginning from the president. Can you forgo? Si ufanye tu kitu hata Mungu akubariki. Can you guys forgo your salary for June? Moja tu. Imagine president ago salary yake, deputy governor, alafu mcushion nao watu wa mama wanapanda matatu. Si hata Mungu atawabariki. Tupatane Monday tao. Tupatane Monday tao.
Yes, na msituulize juu sasa sisi hatuulizangi. Hatuulizangi. Tutavurugana sasa. Tuvurugane tutupelekane. On Monday is a public holiday. Na nimerequest wadosi re, wacha watu wakae home. Wajiite mkutano. Watu wanakufa, unaona watu wanajirusha kwa nini hapa Kilimani? Nimeona leo Gideon Moi anasema this week watu wangapi wamekufa? Kuna mwingine dem sijui chali yake sijui alikuwa anaitwa Odhiambo, sijui mwingine juzi, sijui mwingine amepatikana Homa Bay. Sijui, this country is not okay. Wacha watu Monday watulie, wajiite mkutano, wa breathe, wajifanyie massage, then tutaenda job on Tuesday. So that's it. That's it.
Every time you mention about maandamano, what will come for you. So najua hata by 7 a.m. utakuwa unapata. Sijui kama utamanage kuingia hiyo maandamano, how prepared are you to make sure that this is
Wakuje Viraj, mimi naishi Viraj, hata wasingoje Monday, wanikujie. Wasingoje mpaka Monday. Mahali tumefika sasa, you know this country, some of us have done very dangerous things in private. Yeah? Now, I've always told you guys, some of us tulienda kwa rooms tukafunga mlango, tukapiga magoti, tukaongea na Mungu. Some of us are willing to sacrifice whatever it takes. Sisi tulishaambia Mungu tuko ready for anything for the sake of this country. So we are at 0% fear. We are 0% fear. If you come for Eric, hiyo ni 56 million minus 1. That's 55,999,999. Mtashika watu wangapi? So don't come for Eric. Just do the right thing. Hiyo energy unatumia kuku, enda ufanye the right thing. You have the power to decide kesho fuel irudi back to normal. So hiyo Monday hata sio mimi nasema ni holiday, hata matatu haiko. So Trudy, sisi ni Mungu tu. Tumeshikwa mara ngapi? Hata inabo nikaa kurudia hiyo joke. Mimi hata siku hizi nikishikwa naambianga polisi, bro, hata usiniguze, unataka aje? Gari ni gani? So hiyo haitushtui. Haitushtui hata kidogo.
I have a question. You had planned for Kadi.
Yes.
And things that happened keeps going, how what really happened. Even like watu walikuwa ready to attend, watu walichukua kadi pia, ulisema pasi hiyo kadi. So labda utuambie kidogo Eric, are you still planning for card event or of course ulikuwa umeweka?
Now we are planning maandamano. We tried the right way. We got all the approvals from the police, from the county, from NEMA. We wanted to do the right thing. Just do civic education, do elections next year. Hao wenyewe wakakataa. Sasa nasema tutavurugana. And don't underestimate. Trudy. Anti yangu ananiitanga prophet. Trudy, hakuna kitu nishaiwaambia nyinyi akina Plug na VTG na haijawahi happen. It will not be business as usual. Listen to me. Na kita kwamba hamtapenda. The same thing nimekuwa nikisema for 3 years. Nataka kukurudia hizo vitu. But I'm telling you as ERIC OMONDI, mark my words. Hear ye. From Monday, it's a different dimension. It will not be business as usual. They should have just allowed us to go to Uhuru Park, tufanye concert yetu tuko Kadi, tuende nyumbani, tuende Kisumu, tuende Kilifi, tufanye, tuhamasishe vijana. Sasa they have no moral authority to stop us from going to maandamano. Nitasimama mbele ya judge nimwambie, judge, on this day, that is police, that is county, that is NEMA, and this is what we paid. They stopped us. Mnatakanga nini? We've tried that route, it didn't work. So, ni sawa. Sasa
Eric, of course unaingia maandamano kwa sababu ya mafuta.
Mafuta, eh.
Kupanda bei. Recently, while addressing the same issue, the Deputy President Kithure Kindiki said protest can't solve the fuel crisis. That the fuel crisis is not a Kenyan issue, it's a global issue. What is your take about whatever the Deputy President said?
That's not true. Number one, protest solves everything. In the words of one doctor called Babu Owino, he said, maandamano Ndio ilitoa mzungu. Tungekuwa bado tuko colonized. Maandamano ndio ilileta multipartyism in 92. Maandamano ndio ilileta constitution. Maandamano ndio ita reduce fuel. So protest is the key, is the only thing, the only language that the government understands. It is a lie that hii kitu naona kwa comments ati fuel prices ziko high everywhere. Wacheni kutumia propaganda. Fuel prices zimeenda chini kila mahali. Yeah? Na watu, si president akikampeni alikuwa anapiga the incumbent Uhuru Kenyatta akisema Uhuru ache kudanganyana story ya fuel ati ni sijui ni international. See, the clips of then Deputy President William Ruto akisema the same thing unaniuliza, akisema hiyo ni uongo, cushion us, subsidies. Wewe hakikisha tu wamama wakipanda matatu, kama wanapandanga na so, kesho wanapanda na so mbili, isifanyike. So plug is not true. It's not true. It's not true kabisa.
And another question, still on the same issue ya fuel crisis. Kuna watu wangependa kujua, what is your take lies in, what do you think is causing this fuel hike in Kenya when other countries fuel yao iko chini?
Let me explain in a layman's language. Tusikuwe too technical so that mamangu aelewe na nyanya yangu. They are making money. It's an opportunity, it's an excuse, it's a propaganda. Oh, kuna war in Iran. This is when we make a kill. They're making money. Juu tukiwauliza watasema Strait of Hormuz. Yeah? It is the only opportunity ya kumake dough, bro. Juu kuna excuse. Yeah? Kuna excuse. Fuel imepanda Tanzania. Fuel imepanda Uganda. Bro, fuel huingilia East Africa wapi? Inaingia nini Mombasa? Kwani mnapiga hesabu ya plus ama ya minus? It is Kenya that distributes fuel to the rest of, to Kigali. Sasa sisi yetu iko juu lakini ya Kagame haiko juu. Fuel inafaa ipande huko nini landlocked. Huko UG Kampala ama huko TZ at least wako na ocean. Bro, Burundi fuel haijapanda. Hiyo ni hesabu gani? Making a kill. In a layman's language, that's what's going on.
So do you think maybe the government is trying to amass wealth by using the fuel crisis?
Yes, they're using the crisis to amass wealth. Because they have the power, plug, tomorrow morning to wake up and say, hizo fuel hikes, fuel price hikes are null and void. Wako na hiyo power. Kenya itasimama. So that means someone is making a kill. Someone is making a kill. And they don't even need to make it for long. Wanaweza fanya hivyo alafu by Wednesday waitoe. Washa make do yao. That's the truth.
And apart from that, ERIC OMONDI, the last time I had an interview, like 2 years ago, talking about the situation in the country, kuna watu ulisema huwezi kukaa na wao hadi waunge wananchi mkono. One of them was the then Deputy President Rigathi Gachagua, who said, unless he shits on our side, that's when I can sit with him.
Yes.
Right now, he is on the Kenyan side.
Kenyan side, yes.
Are you ready to meet with the deputy president, the former deputy president?
You see, we are, tuko kwa, sitaki kusema what war, we're in a battle. We are fighting for this country. And anyone who is on our side, hatuna shida naye. Una get? And hiyo time nilikwambia, the deputy president, the president, anyone in government, akiingia kwa hii building, building si room, nitastop hii nini, interview na nikimbie, sitatembea, nitakimbia. Juu mimi na believe tu kuna spirit. Yeah? So, but for now, the people who are fighting with and for us. Yeah? And the former deputy president is one of them. Babu Owino ako hapo, Sifuna ako hapo. Imagine, I can't even keep counting, zimeisha. Onyonka ako hapo. Yani hawafiki six. Hawafiki six. Meaning everyone else is either hawajapeana their stand ama wako ile side ingine. So anyone who speaks our language, anyone who is fighting for the liberation of Kenya, anyone who is with the people, anyone who stands with the mwananchi, anyone who wants mama mboga ya ukweli, wacha zile za campaign. Anyone who wants mtu wa bodaboda ya ukweli aweze ku afford fuel. I mean, we are birds of the same flock, the same feathers, we will flock together. Yeah? But hakuna haja ya kutafutana. Mnatafutana ya nini?
Si wewe piga huko, si tupige huko, tutapatana huko mbele.
ERIC Omondi, few days ago, one of your friends, Bien, was caught in such a big issue in Kenya. And of course, all thanks to Macron and the French organizers. Bien inasemekana sasa he is a sellout.
We, Plug.
Unasema nini kuhusu hiyo?
Plug. There's a very thin line. Kenyans are very sensitive. Kenyans have never been, Kenyans are angry. Kenyans are hungry. Wako na njaa, wako na hasira. Hasira ya Wakenya iko inatoka kwa gava. Wakenya hawezi fikia gava, hawezi fikia president, we ni nani? Hawezi fikia Deputy Kindiki, but wanaweza fikia Eric. So this anger is bottled up. Hawajui waitoe wapi. So watairushia Plug. Juu Plug needs us to watch his YouTube channel. So I would advise artists, let's chase the bag. Let's be very careful how we do it. Especially now. I don't know about next year ama next year but one. But saizi, nani alikuwa anasema Wakenya wamejam tu. Wako na mawe, na hawana mahali pa kuitupa. Unaona venye walipiga Obinna? Obinna si walikuwa leo wanapenda Obinna, kesho. So wakipiga Obinna, sijui kama Obinna ako na makosa ama hana, but hiyo anger lazima waitupe mahali. So Bien alijipata a very weird place between a rock and a hard place. Yeye ni msanii. Hii ni platform international. But I would advise artists to tread carefully, especially in these sensitive times. Yeah? I'm not saying Bien was wrong or right. I'm just saying, kama wewe ni msanii, kumbuka tu, whatever decisions or actions you take today, I don't know about tomorrow, will greatly impact you today.
Okay, they say it's sponsored sometimes.
Yes.
What's your message to these particular individuals who would like to respond to protest?
Come, come, come. Goons.
Yes.
Tulishaanza kudeal now. Goons, come. You are welcome on Monday. Please come. Come and interrupt our maandamano. Kujeni, kujeni, kujeni nyi wote. If you are a state-sponsored goon, ama you're just a natural goon or a born talented goon, don't stay at home. We need everyone in the city. Goons, come. We need your presence. Kuja tu, sio sisi tutadeal na wewe, hata Mungu pia atadeal na wewe. Goons, you are welcome. Kujeni, kujeni, kujeni. Msikae nyumbani. We want to deal with goons once and for all. So wakikaa home, wana brood, wakuje kwa kiwanja. Kujeni, kujeni. Of late we have been encouraging goons to join us, yeah? Because we need to handle that issue once and for all. Kujeni, kujeni. You are Kenyans. You are welcome.
Na of course, issue ya maandamano, afisa wa polisi wamejipanga vilivyo, na sijui ni mikakati gani mmeweka, kwa sababu perhaps some of the protesters will be arrested and ERIC Omondi might also be arrested. How ready are you?
We are very ready. My message to the Kenya Police, always remember, you are part of the people we are fighting for. Ulisikia Kenya ule mtu alisema juzi, sijui ni nani, aliambia polisi, ule alikuwa ameshikwa, sijui ni MCA ama nani. It was uncalled for, but it was true. If you ask me, Eric, why are you going to the streets? Number one, in terms of civil workers, yeah? Number one ni police, number two ni teachers, number three ni prison. Naona? So number one on our list, tunapigania polisi. Venye wanaishi, mshahara yao. Hata hiyo gari anakuja kutushika nayo, itafika police station ama kweli itaisha katikati? Yeah? So, to the Kenyan police, these are your brothers, these are your sons, these are your cousins.
And we come in peace. Kupigana. Polisi kuja tu mtu join, mtusindikize mpaka Moi Avenue, mtuambie, "Eric, sasa naona ni 4, imetosha, si muende home, si next Monday tena." Hivyo tu. Wakuwe peaceful, sisi tukuwe peaceful. Yes. Thank you guys.